Hujambo mtu wa maana, hakika wewe ni wa maana sana, na ninafurahi kupata nafasi ya kuongea nawe, na ningekukumbusha haya mambo matatu kwamba usijidharau na usifikiri hauwezi na usione kama hauna. Wakati unajidharau, unajirudisha nyuma, unaua kile kilicho ndani mwako. Unapojidharau hutaweza kuanza wala kuendelea na kumaliza. Kumbuka unavyo vitu ndani mwako, na wale ambao wamefaulu katika maisha si tofauti nawe. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kila mmoja wetu ana udhaifu. Usiwe mtu wa kuangalia udhaifu wako. Amini ya kwamba unaweza, una kitu na utapata. Imani yako iwe hivyo. Jua nitaweza. Pengine haijalishi umeshindwa mara ngapi, haijalishi umeambiwa nini na nani, haijalishi umetoka wapi, lakini elewa wewe unafaa. Ni wewe utaleta mabadiliko na ni wewe ndiye utaweza kuleta mambo makubwa. Kumbuka, ulimwengu unakungojea, unakutazama na unatarajia mazuri kutoka kwako. Wakati mwingi tunajilinganisha na watu. Kujilinganisha inakuua, inaua vitu vilivyo ndani mwako. Inakupa wewe kuwa na uchungu, kufikiri hauna, huwezi. Anza kidogo, anza mahali ulipo, na anza na tumaini, na endelea na tumaini, na pamoja na tumaini utaweza, utafaulu. Na ningekukumbusha kwamba jua kujenga, umeitwa kujenga. Jua kuwapenda watu, kuwakubali watu na kuwadhamini watu. Usiwaone watu kama hawafai, na usifikiri huhitaji watu, unawahitaji watu. Na mahali ulipo uko hapo kwa ajili ili uwe baraka. Utabariki watu kupitia masemo yako, matendo yako na tabia yako. Hivi una sababu ya kuchunguza sana sana fikira zako. Jinsi unavyofikiria ndivyo utakavyotenda, jinsi ndivyo utakavyotamka na kuamua. Na kumbuka, uamuzi wako wa leo ndio maisha yako. Hivi kitu cha muhimu tukitaka kujenga, tujue kupendana, tujue kukubaliana. Na wakati unapozungumza, ongea kwa akili, kwa hekima, kwa upole, kwa unyenyekevu. Na kama ni kukaripia mtu, muonyeshe upendo. Tukiishi kwa upendo, tutajenga, tutabariki, tutafariji, na kwa pamoja tutaweza kufanya mambo mengi. Huna sababu ya kumchukia mtu kwa sababu ya baraka zake. Kumbuka, umebarikiwa ili uwe baraka, naye amebarikiwa ili uwe baraka. Hivi tujue kupendana, kuvumiliana, tuweze kuishi kwa amani, kwa salama. Na kumbuka kwamba tukijenga tutafurahia, lakini tukibomoa tutajuta. Jua kuwapenda watu wengine. Usione uwivu au chuki kwa mtu wakati anapofaulu. Mkubali, mpende. Na kumbuka kwamba anapobarikiwa nawe utabarikiwa. Naitwa Syaviha Mulengya. Kwa zaidi tembelea YouTube yangu, utaweza kupata mengi. Na tafadhali subscribe, jiabone. Mungu akubariki.